Angalau zile time zetu ambazo kwamba tunazo, kula ukatazwi, pumzika ukatazwi, fanya mambo ya mubah. Nawaambiwa ukitaka kusave time pia yale mambo ya mubah pia atilie nia nzuri. Kulala tia nia nzuri pia, nalala nipumzike, nipate nguvu, nishati ya kufanya ibada, itakuwa ile haipotei pia, wapata thawabu. Kwa sababu waambiwa mfano ukiruzukiwa umri wa miaka 60, umri wa ummati Muhammad kuanzia 60 mpaka 70. Mfano umeruzukiwa umri wa miaka 60, ikawa walala masaa yanayotakikana kwa mwanadamu kulala masaa 8. Masaa 8 kwa siku nzima ni thuluthi ya siku. Kila siku wewe una thuluthi ya kulala. Thuluthi ile kwa umri wako wote yamaanisha ni thuluthi ya umri wote, thuluthi ya miaka 60. Thuluthi ya 60 ni ngapi? Miaka 20. Yaani wewe ukilala masaa 8 kila siku yamaanisha umetumia miaka 20 kulala katika umri wa miaka 60, kama utapata umri wa miaka 60. Miaka 20 ya kulala. Sasa katika miaka 60 toa miaka 20 ya kulala, una miaka 40 imebakia. Toa miaka 15 bado hujabaleghe, hujaandikiwa thawabu. Umbakia na miaka mingapi? Katika 40 ukitoa 15, 25. Na waambiwa kila ukipoteza nusu saa kwa siku ni kama umepoteza mwaka na miezi 3 katika umri wako wote huu wa miaka 60. Tena tuhesabu 60, kama itakuwa 70 itakuwa zaidi, kama itakuwa ni chini itapungua. Yaani mfano wewe kila siku wapoteza nusu saa, yamaanisha katika umri wako wa miaka 60 umepoteza mwaka na miezi 3. Kwa mfano wewe kila siku wapoteza nusu saa ya kuketi kibarazani, hufanyi jambo la maana lolote, yamaanisha katika umri wako umepoteza mwaka na miezi 3. Ikiwa ni masaa 2 itakuwa mara 4 yake. Mara 4 ya mwaka na miezi 3 ni miaka 5 hiyo. Yaani wewe kwa mfano kila siku wapoteza masaa 2 katika simu, yamaanisha katika umri wako umetumia masaa 5 katika simu. Afwan, miaka 5. Miaka 5 wewe umetumia katika kushika simu tu, ufanye jambo la maana. Huoni kama ni umri wapotea? Huoni kama lau utaweza kuutumia vizuri ule muda mchache wa kila siku utafanya mambo mingi na utakuwa umesave time nyingi?